Serikali imesema itawachukulia hatua viongozi wanaowanyanyasa wachimbaji wadogo na kushindwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baada ya kukutana na malalamiko kutoka kwa wachimbaji wadogo wa machimbo ya Namungo wilayani Ruangwa mkoani Lindi. John Kasembe anatuarifu zaidi.
Katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijiji cha Namungo wilayani Ruangwa mara baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea mgodi huo, alikumbana na mabango yakiwalalamikia baadhi ya wasimamizi wa mgodi huo na watendaji, ambapo Waziri Mkuu alilazimika kusikiliza kero za wachimbaji hao.
Hapo pana ukiritimba wa kutisha. Kwa maana toka 2006 huyu mwekezaji alikuwa hajapewa leseni hapa kamili. Leseni kamili amepata 2014. Sisi tumepiga mpaka leo pale kuanzia 2006 mpaka 2013. Tarehe 15 mwezi wa pili ndio tumefanyia hitimisho la kamati ya ulinzi na usalama kwa ajili ya haki zetu, lakini mpaka leo tunazungushwa.
Tunachimba, tunazalisha. Juzi tulikuwa na mgogoro wa Makanyelo, tumeambiwa tutapewa hela, tulikaa na Rajani na ametukubalia, lakini watu binafsi wanatuchosha. Na hapa mheshimiwa, kuna vitisho, kuna wagambo wanatunyanyasa, hatuna uhuru wa kujieleza. Sasa hii Namungo kuna ukiritimba mkubwa. Naibu waziri alipokuja wamempitisha huko.
Malalamiko hayo yalimgusa sana waziri mkuu huyo ambaye pia ni mbunge wa jimbo hilo. Alilazimika kuagiza uongozi wa sekta husika kukaa pamoja na kupatiwa majibu hayo ndani ya masaa 24 akiwepo wilayani humo.
Wewe ambaye tumekupa dhamana serikalini ya kusimamia shughuli za madini, na unajua madini yanafanywa na hawa wachimbaji wadogo, na serikali tumeimarisha sera ya wachimbaji wadogo, tumeweka ulinzi wa wachimbaji wadogo, tumeainisha manufaa ya wachimbaji wadogo. Wasikilize hawa wenyewe. Ndio mwisho wa mwaka saa 4 asubuhi uwe hapa, kutana na hawa wasikilize.
Hatua za malalamiko hayo pia yamekuwa yakijitokeza kutokana na viongozi kutoka maeneo yao ya utendaji wa kazi, na hapa akatoa maagizo kwa kaimu kamishna msaidizi wa madini kanda ya Kusini.
Na nilikuwa namuuliza afisa madini anakaa wapi mpaka leo, anaambia ofisi iko Nachingwea, shughuli ziko Ruangwa. Nachingwea, Ruangwa na Liwale, ambapo kuna shughuli nyingi za madini ni Ruangwa. Nimemtaka ahamie Ruangwa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yupo wilayani Ruangwa akifanya ziara yake ya kijimbo kwa wananchi wake. Kutoka Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.